Bishie min baadi khawfin amna, baada ya hofu atawaletea amani. Kwa hiyo kama watu wana neema pahala, Mwenyezi Mungu ataihifadhi ile neema yao kwa sababu ya wema wao na utumishi wao mzuri, wataendelea kubaki hivyo mpaka siku ya mwisho. Na kama watu wako kwenye shida, wataendelea kubaki na shida yao hivyo hivyo na watakuwa nayo mpaka siku ya mwisho. Solution ya lolote katika mawili haya ni mabadiliko ya ndani ya nafsi za watu wenyewe. Kama wana shida na wakakiri hii ni shida, warekebishe nafsi zao, wapatane na Mola wao. Ni Mola wao peke yake ndo anayeweza akawaondolea haya. Ndo mfano mzuri kwa wana wa Israeli. Walikaa katika idhilali ya kuchinjiwa watoto kwa muda mrefu, ili wasalimike, waliletewa mtu wa kuzitakasa nafsi zao, aondoshe yale mabaya yaliyomo kwenye nyoyo zao. Wakishabadilika, basi hali itachenji. Na naam, mafanikio ya huyo mjumbe waliotumiwa yalipoonekana yako katika hali nzuri, Mwenyezi Mungu alileta mabadiliko mwenyewe. Wana wa Israeli Misri walikuwa wachache kwa idadi, wanahesabika, na wenyeji ni wengi na nchi lao kubwa mno. Kwa vita wasingeweza kufanya mapinduzi pale. Lakini angalia Mwenyezi Mungu alivyoona sasa upo wakati wa kuwapa mabadiliko. Mwenyewe kafanya mabadiliko na akasema, ninataka niwabadilishie wale waliodhoofishwa katika ardhi, niwamilikishe mashariki na magharibi ya nchi hii. Sijui kama mnafahamu. Kwa hiyo kwa kipindi hichi ilikuwa ni jaribio tu, mtihani kwao wana wa Israeli. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim, kwa kosa lenu na fujo mliofanya, wanaosemeshwa hata kama sio wao, lakini wazee wao ndo walianza na wao wanaendeleza. Nyie mnaenzi vilivyofanywa na wao wazee wenu wa karibu hapa, nasema tutawaenzi, tutawaenzi. Mnawaenzi kwa kuyaimarisha mabaya waliokuandalieni, hata jema la Mungu likaja hamlikubali. Mtaendelea kubaki kwenye shida hivyo hivyo mpaka mtakaporekebisha yaliyomo kwenye nafsi zenu. Iwe Allah karidhika na yaliyomo kwenye nafsi zenu, yeye ndo anaye uwezo wa kukuleteni mabadiliko na sio nyie wenyewe. Kwa hiyo kama mnayamudu, basi gugumieni hivyo hivyo, stahamilieni hivyo hivyo shida zenu, mwaka mpaka mwaka, miaka 10 mpaka miaka 10. Kumala ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu, yeye ndo anaye uwezo wa kuwasarifu waja wake akaleta mabadiliko. Kwa hiyo kauli ya kusemwa wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azimun sio kauli ya udikteta au ya udhalimu, kwamba Mwenyezi Mungu anaona sisi waja wake kwa muda mwingi tumemwabudu, watu hawa wanatutesa na yeye anaona, anaangalia tu. Bado ilikuwa yuko katika kutekeleza maazimio yake naye.